Yaani mimi Hadija kwenye maisha yangu kupelekeshwa na mwanaume, ai, mimi kwangu haiswi.
Ha?
Yaani nakwambieje? Sitaki, sipendi na haitokuja kutokea Dora mimi mwanaume akanipeleka peleka. Kitu gani? Yaani kidogo tu atakachokiongea mwanaume, na nilikuwa nawasikiliza siku zote kwenye kitchen party. Wanajielewa.
Nianza lini maneno hayo?
Kivipi?
Wewe ulivyotaka ndoa mama, tumeenda kwenye maukumbi mama, kwenda honeymoon hoteli. Leo hii unakuja kuongea maneno kama hayo?
Mimi ni tumeoana, tu relax, tu enjoy maisha. Sasa swala la kusema eti kwa sababu nimeolewa nianze kuogopa, mama nataka kwenda gengeni nipige simu, baba anaenda gengeni. We.
Upo chini ya mwanaume na umeolewa, ndoa umeitaka mwenyewe. Maisha ya ubachela na maisha ya kuolewa ni tofauti, kwa sababu ndoa hukulazimishwa. Wewe mwenyewe baba watu umemwambia njoo nitolee barua, akatoa mahali, tukatoa. Haya, ndoa tukaenda kushangilia. Kwa nini usikatae siku ya ndoa leo hii unataka kumveveza baba watu?
Ai, mwe subiri kwanza. Wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa mume wangu bahati mbaya.
Hujaolewa wewe. Hujui tamu ya ndoa, yani bado hukuionja ile tamu ya ndoa. Nisikilize wewe, mimi niliyekuwa kwenye ndoa nikufunde. Mwanaume unavoenda ndivyo anavyokupeleka, upo. Ukijitia mtakatifu mwanaume naye atakupeleka hivyo hivyo. Lakini ukijitia wewe skanga ngamanyota, naye mwanaume naye ataenda hivyo hivyo skanga ngamanyo. Yaani wewe ukijifanya wewe unanyenyekea sana, mwanaume naye anakupeleka hivyo hivyo. Kitu gani? Nijieleleze, nijiweke roho juu juu kama nakula tambi. Nisikohoe, mume atanisikia. Mama nisitake kutoka out, ni muombe ruhusa mwanaume. Kitu gani?
Haya sasa. Haya mimi kama mimi. Light kama ningekuwa ndo nimeolewa, lazima nitii sheria ya mume wangu.
Mwanaume usipende awe anakupelekesha. Mwanaume asikupelekesha kuweka roho juu juu kama unakula tambi. Kitu gani? Eti kisa yeye mwanaume. Yaani ukipelekaisha hivyo ndugu yangu, hii dunia yote, hii dunia wanaume wataitawala, wataibeba. Usawa kwa wote, hapa 50 kwa 50.
We mwana, hebu punguza kwanza, punguza ukali wa maneno.
Najua unanisikia.
Inabidi abembelezwe. Mwanaume inabidi apetiwe petiwe. Mwanaume inabidi aulizwe, umekula, umetoka kulala, mume wangu wapi panauma, pua inakuuma.
Ha! Kumyangu ya ndoa siyafanya. Nayafanya. Mume anaoga kwa wakati, anavaa nguo nzuri, anakula. Starehe ya ndoa mume wangu, tamu ya ndoa anaipata muda wote anaotaka.
Starehe.
Mimi namstarehesha mume wangu. Na hayo mengine nayo pia niyafanye. Kitu gani?
Mama yake kapaka kakua vile. Haya huko kumfulia.
Mama yake alimstarehesha.
Eh?
Haya ni jukumu langu, mimi nimelifanya. Sasa hayo mambo ya ruhusa, mambo ya mwanaume anikatalia, ananikatalia kivipi wakati vitu vyangu vyote navifanya, majukumu yangu yote nayafanya? Haya mwenzangu.
Ila ndugu yangu mimi nakushauri tu. Maana umeyataka kama umevua, kama umetaka maji umeyavulia nguo, lazima uyaoge. Cha msingi kuna cha mfereji. Kaa msikilize mumeo.
Ai.
Mume ndo kila kitu ndugu yangu.
Sikia nikwambia Hadija, wewe sio level zangu sasa hivi. Hapa ni watafute tuloolewa. Yaani mimi naona kabisa sasa hivi level zangu ni wale wenye tulokwa kwenye ndoa wenzangu. We chenga, nishakukataa.
Na hao ni ndoa hao ni ndoa watakuelekeza jinsi ya kukaa na mwanaume.
Hey!
Ah, mdogo wangu hawa huyo.
Kaka, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, mzima?
Salama tu za kwenu. Umekuja muda eh?
Ah, kaka, nimekuja muda mrefu. Nimegonga hapo na kimya, sifunguliwi mlango. Kama mmetoka katika kuangalia mazingira hapa, nikagundua tu lazima mtakuwepo, hamjatoka nyie.
Ah, ni kweli unajua nilienda kuchota maji hapo. Ya, huu ndio muda wangu kidogo niogeoge nielekee kazini.
Kwani wifi hayupo chote maji wewe? Alafu ndio umepiga deki hapa eh?
Ya, ndo mimi nimepiga deki. Mbona kawaida tu sana hiyo.
Kaka, siku hizi mapenzi mbashara.
Kwa nini?
Ah, nakuona tu. Yaani kila kazi unamfanyia wifi, unamsaidia.
Si unajua tena mke wangu yule.
Hey, wifi shikamoo.
Lakini mke wangu, sana kusalimia mdogo wangu lakini. Eh?
Po.
Ah. Mdogo wangu, nadhani wifi yako unamuona ni mabadiliko yake ya hali ya hewa. Ila ya kupaswa umvumilie tu kama unavyomuona, sawa eh?
Kaka, hata kama kisirani. Kisirani gani hicho wifi mimi ananisonya leo? Ananitemea mate mimi hapo unasema kisirani.
Unajua siku zote binadamu tulivyo, yani kuna wakati unaamka vibaya. Kwa hiyo yeye nasi leo kaamka vibaya.
Kaka, haiwezekani. Tangu lini wifi akaanza kunidharau? Mimi atanidharauje mimi? Au mimi nimemkosea kitu gani mpaka ananisonya mimi, ananitemea mate?
Mdogo wangu, mimi nakuomba tu Haya wifi yako naomba yaweke kando. Wewe mvumilie tu, wifi yako huyu, sawa? Mimi ndio kaka yako, naomba unisikilize hichi ninachokiongea. Sawa? Mdogo wangu najua umefuata ule mzigo. Sasa itabidi jioni ule mzigo nikutimizie.
Basi sawa. Nitakuja jioni. Lakini usiniangushe kaka.
Wala usio na wasiwasi, jioni mimi ahadi yangu kama mzungu, nikisema nimesema, ila wewe usiondoke nje ya kii.
Basi sawa kaka, nakuombea ujitahidi upate. Unajua mimi nina shida sana eh. Mimi lazima nifuate ratiba kwa sababu nakujua kakaangu, yaani uchelewe kubadilisha mawazo yako.
Mimi ni kama mzungu.
Umeona?
Haya mdogo wangu, ngoja mimi nijiandae na mimi nielekee kazini.
Sawa kaka, ngoja mimi niwahi basi.
Haya, msalimie mama.
Sawa.
Haya. Kwa kweli yani sasa hivi umebadilika, umebadilika tena. Yaani sio kubadilika mara moja, yani umebadilika, umekuwa tofauti na vile nilivyotarajia. Yaani leo hii mbele ya macho yangu mdogo wangu anakusalimia unamsonya. Kwa nini unamsonya? Kakukosea nini mtoto wa watu yule? Eh?
Kwani wewe? Kwa nini kila siku uishi vituko? Eh? Mwanaume unalawama wewe. Mwanaume unaongea wewe. Mwanaume una kisilani wewe. Kwani nini jamani? Salamu lazima. Eh? Haya, mimi nimeamka sijisikii kuitikia salamu ya mtu yoyote yule. Sasa kuna ulazima gani wa kukalia na vikao sasa hivi?
Mimi nataka kujua kwamba ana makosa gani? Kwa sababu salamu ni lazima, kwa sababu wewe si wifi yake. Lazima kusalimia, mjaonana. Kwani mnalala wote humu?
Sijajisikia yani kumuitikia. Alafu kama yeye alikuwa na heshima sana, anajua heshima, anajua maana ya salamu. Kaja saa ngapi? Si alikuwa amejikalisha tu pale nje kaka? Au kama yeye ningemuona ana heshima sana, angeamkia ningemsikia humu ndani. Jamani humu ndani wazima, ningejua kweli huyu kafundwa na anajua nini maana ya salamu. Kakuona kaka yake umetoka ndo anaanza, mwifi vipi? Nimuitikie naumwa.
Yote 9 10. Haya mimi nikosea nini? Mimi sipati mahaba yanayostahili kama mume. Eh? Mwanamke umekuwa yani kisilani, umekuwa yani hatuelewani. Yaani upo upo tu kama vile niko na mwanaume mwenzangu kabisa yani. Haki ya Mungu. Bora na ng'ombe.
Hey, Yesu. Imbombo ngafu. Unataka nini?
Hivyo hivyo.
Mahaba.
Mahaba ndiyo.
Mahaba kutoka kwangu mimi? Wewe baba una wazimu eh? Kia usafi nyumba nakufanyia.
Kweli mimi wa kuishi mimi na wewe hivyo? Eh? Ndoa yetu ndio ilivyotaka hivyo tuishi hivyo.
Kwani mimi nawe tunaishi maisha gani? Mbona maisha fresh tu, maisha poa tu tunayoishi hapa.
Wewe huoni?
Mimi sijaona kama kuna ubaya wote.
Makosa yangu mimi kwa sababu nilivyokununulia tu hiyo smartphone basi mama umechanganyikiwa, umekuwa kama smartphone. Kila channel unaitaka wewe. Mtandao wote na upo wewe, unasmartika, unachatika, unafestika. Yaani umekuwa tofauti. Ulikuwa mweusi kama mimi, leo umekuwa Mwarabu. Unaiga mambo ya Kiarabu Arabu. Wakati unaunguza mpaka mboga, maharage, chai. Mbaya zaidi jana, leo asubuhi umeunguza kitumbua.
Nisikilize wewe baba, umesikia?
Aya.
Tusifikie tu tukazalilishana. Sijui umenielewa? Mimi hizo mbamba zako sizipendi. Alafu wewe baba siku hizi umekuwa na gubu sana. Yaani unagubu hadi unaboa, yaani unanikela, unipi amani, yaani unipi raha. Baba unaongea muda wote. Kuunguza chai, chai kitu gani? Chai imeungua, chai imekauka. Sasa kama mimi niliweka chai jikoni na wewe ulikuwa umejikalisha pale kwenye sofa umejitanua na msuli wako, ulishindwa kuna kuipua?
Mwanamke anatakiwa muhando mume wake. Mimi navikosa, eh? Navikosa kabisa, yani najiona kama niko peke yangu, sina mwanamke.
Baba bure huyu nyie.
Kama kupika mimi napika, kama kufua nguo mimi nafua. Vyote hivyo unavyoviongea mimi navifanya. Kuna upendo wa mapenzi, lakini wewe huna chochote unachokifanya.
Hayo mapenzi unayotaka mapenzi gani? Mapenzi gani? Yale unaopewa ya kutoshi.
Ndugu yangu Mbinde, yaani shemeji yako siku hizi kabadilika. Yule ambaye unamjua kipindi kile namuoa sio sasa hivi. Yaani kabadilisha muonekano mpaka roho yake. Yaani amekuwa ni mwanamke ambaye ananifanyia vituko vya kila aina ndani. Mimi sina amani sasa hivi. Nyumba naiona chungu kama vile mwanamke mwenye ujauzito. Yaani najiona kichefuchefu kila nikimuona. Yaani mwanamke kabadilika, yaani kawa tafrani kama wanawake wengine mtaani mtaani ambao hawajaolewa. Sasa nataka nikuulize ndugu yangu, hivi kinachonitokea mimi kwenye ndoa yangu na wewe kinakutokea hivyo kwa shemeji?
Unajua mimi na shemeji yako tunaishi maisha mazuri tu. Yaani Sidhani kama kuna mtu anaweza kuishi maisha anaishi mimi na shemeji yako. Yaani tuna maisha yale mazuri. Sipaswi sana kukuongelea. Sipaswi sana kukuambia maisha ninayoishi yote. Alafu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, Bwana Chilumba. Wanawake hivyo ndo walivyo. Yaani mwanamke huwezi kumjua kama hujaingia naye ndani ya ndoa. Mwanamke ukikutana naye njiani na mkiwa wapenzi tu, atakuonyesha mapenzi yote. Yaani hata kama ukimgea 3,000 atakununulia hata juisi ya 500. Lakini akishaingia ndani ya ndoa anajiona kashamaliza. Yaani hata ukimpa shilingi 5,000 au 10,000, akipika ile nyingine yote anapeleka kwenye vikoba. Yaani akumbuke hata kukununulia pipi.
Sema ni cha kweli kabisa. Unajua wakati mimi naenda kumuoa kule kwao Iringa kule Mbeya, unaona mpaka nimechanganyikiwa. Kule kwao Mbeya kule.
Pole sana ndugu yangu.
Au acha tu nishapoa kule kwao Mbeya kule. Yaani nimeona mwanamke mmoja mstaarabu, mnyenyekevu, anatia, ana heshima, kavaa lemba lake lile, kanyoa para lake lile. Wakati namuoa, yani nilijua ni mwanamke, yani uzuri wake utaendana na tabia yake. Baada ya kumuoa tu kabadilika, kawa yani mwanamke ambaye hajitambui kiufupi yani. Naweza nikamwacha tu nikaoa mwingine bwana.
Chilumba ndugu yangu, hivyo utamkufuru Mungu. Eh? Ndoa haiwezi ikaachika achika hivyo kirahisi kama unavyofikiria. Mimi na imani wewe unatumia hasira ndugu yangu. Mimi naomba usitumie hasira kwenye jambo lako la ndoa.
Ni kweli, yani I say, yani mpaka imefika wakati mpaka najuta kwa nini nimeoa mapema. Nitakiwa nikae bachelor. Bora bachelor nilivyokuwa nilikuwa mwenyewe, angalia nimebadilika. Nilikuwa mnene mimi, na kitambi, wewe mwenyewe unajua. Siku watakuja kumkuta marehemu ndani nimemfungia. Ila ushauri wako mimi nimeusikiliza ndugu yangu. Mimi nitafanya kama ulivyosema.
Lakini mwanamke apigwi. Yaani mwekee msimamo, usije kumpiga ukamuua ujue.
Ah, wewe.
Nakwambieje? Wewe ndo shoga. Nilikuwa natapatapa natafuta mtu at least wa kuwa naye hata sehemu moja mimi na yeye, afa kanielewa hichi ninachokiongea. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Shoga yangu kila ninapopita, oh, ndoa inahitaji utulivu. Ndoa inataka heshima. Ndoa mwanaume anatakiwa kupetiwa petiwa. Mwanaume anahitaji kutulia. Kitu gani? Huyo mwanaume kawa nani?
Ndio nataka nishangaa huyu shogangu alikuwa anakupotosha. Tena huyu hafai kabisa kuitwa udugu wako. Upo shogangu, unataka unikae unisikilize sasa mimi ninachokuambia.
Tena nimekaa kwa kutulia.
Dada, haki sawa kwa wote. Upo shoga yangu, yeye akiwa anafua, wewe kapigile kichooni.
Tena.
Upo shoga yangu, wewe uani, yeye nje. Haki sawa kwa wote shoga yangu. Kwa nini ujipe mbambamba hizo? Kwa nini ujipe mawazo?
Tena.
Shoga yangu mimi kwanza nimekuelewa.
Sasa ninakwambieje? Ili janaume nililonalo mimi tatizo. Huyu mwanaume shoga yangu toka amenioa, mwanaume anenepi. Ana shukrani. Nikimpikia kuku mama hataki kuku, anataka uduvi.
Yangu, wewe mtoto wa kike unataka ujiamini. Kwanza siku ya kwanza tu nilivyomuona yule baba. Baba kakomaa, sura imemshuka shoga yangu, akisukuma na kidole anaanguka.
Kakauka.
Ah, yule naye mwanaume katika wanaume.
Ndo ashakuwa mume wangu mimi nifanye nini shoga yangu?
Ah, yeye hawezi kuwa mume shoga yangu.
Shoga ninakupenda bure. Shoga yangu ninakupenda bure na wewe ndo undugu nganganga wewe. Yaani natamani hata hiyo siku ya kitchen party ungekuwepo.
Yule mwanaume atakufubaisha shoga yangu. Ukikaa kumsikiliza yeye, atakufubaisha. Mtoto wa kike unataka ujiamini.
Natamani kutoka, yaani natamani nitoke hata kwenye ndoa nitoke.
Sasa shoga yangu unasubiri nini? Unahangaika?
Nitoke.
Unahangaikaje kwenye ndoa shoga yangu? Wewe mwenyewe unaweza kaendesha maisha yako. Wewe mtoto wa kike unajiamini, una vitu vingi mtoto wa kike.
Mimi ndo nimekuja kupindua dunia.
Tena
Yaani ile wanaosema mwanaume ni kichwa, mimi napindua. Sasa hivi mwanamke kichwa.
we ndo kichwa mwanamke ndevu.
Yaani mwanamke anachokisema ndo hicho hicho.
Tena asante shoga yangu, usijali.
Karibu kwangu shoga yangu, leo nimepika.
Umepika nini shoga?
Nipike nini shoga yangu, kuna viuduvi tu pale nimevichukua.
Shoga yangu ndo hutaki kunikaribisha kisa kuna uduvi.
Karibu shoga yangu, uduvi wewe uduvi ulaji?
Uduvi mimi hata siweza shoga yangu.
Uwezi. Basi nitanunua hata kipaja kwa ajili yako.
At least.
Baba anakula uduvi yule. Nimepika kisa yeye.
Kumbe.
Nakwambia ndio maana yule macho yake yameingia ndani kama mchawi. Anapenda uduvi.
Sasa sikia shoga yangu. Kwenye hicho kipaja shoga yangu nakaribia. Upo shoga
Karibu na ukata napika chumbani tu pembeni na wewe unakula kipaja, yeye anakula uduvi.
Asante shoga yangu, bora iwe hivyo shoga yangu akauke.
Mnaangalia.
Mwanaume anza kuendeshe wewe.
Mwanaume eti anipeleke juu. Hey. Sasa ndugu zanguni. Jana kaja yule mdogo wake mume wangu, kile cha kike kile. Nilivyosikia tu sauti yake nikasema Mungu wangu, chuma ulete ishakuja humu ndani. Maka yule mtoto mimi namuitaga chuma ulete, mtoto anafokoa vibaya yule.
Mtoto anaoma.
Bongo nikajua yule ajage nyumbani kwangu mpaka awe na shida. Yaani yule mtoto akishakamatwa Shida imemkamata. Mtoto anapenda hela yule. Yaani ukimwona kaja kwangu basi ujue anakuja kumfokoa mume wangu.
We, kwa kituo cha hela.
Sasa ni kicha nilomfanyia jana. Hey, hakuamini katika macho yake. Ngongo ngongo ngongo. Kagonga hilo geti, kagonga kama simsikii. Kimya ndani nikasema labda ataondoka. Ni mtoto mvumilivu yule. Kakaa chini.
Kaa namuona.
Ndugu, kaka anakwambia anamsubiri kaka yake. Mara kidogo kakake huyo kaja. Wamesalimiana pale. Kilichoniuma sasa, kilichonitoa ndani. Anaanza kumuuliza kakake maswali, anamdadisi. Kaka. Kaka unachota maji siku hizi?
Sasa nikwambie tu labda wale ndugu wa mume si wamezoea sasa pale kuja kuja.
Tunanijua.
Yaani mimi nataka uwakomeshe, umenielewa?
Kuomba omba.
Nataka uwakomeshe pale asigaiwe hata shilingi 10, kwa sababu ninavyojua mimi siku zote ndugu wa mume haishiki sababu, hawaishiki maneno, lawama, umenielewa? Sasa wale pale nataka wakomeshe, yani huyo akuone pale kituo cha polisi, shoga yangu.
Nakupata.
Tena huyu mwanaume wako nataka umchune, yani umchune kisawa sawa.
Hebu nisikilizeni. Dola, unajua unachokifanya sio kitu kizuri. Unajua kama wewe umeolewa, wewe ni mke wa mtu.
Ndio.
Sasa kwa nini ufanye hivyo? Unatakiwa uwapende ndugu wa mume wako, uwapende marafiki wa mume wako, sababu wale pia ni ndugu zako.
Layu umemtoa wapi? Wewe sio kunishauri mimi. Mimi nayaendesha maisha yangu, yaani mimi ndo na control ndoa yangu. Uongo udugu?
Umo umo dada.
Kwa sababu yule kuomba hela kuja kumfokoa mume wangu, ye nani?
Yeye nani atokee wapi?
Nakuuliza
Na kwa nini
Inahusu nini?
swali.
atupande sisi kichwani?
Sawa, mimi nakuuliza swali dogo tu. Mfano kaja ndugu yako pale anafanyiwa hivyo na mumeo kama ulivyofanya wewe kumfanyia mdogo wako, ungejisikia?
Hey, wewe hizo sio shida zangu.
Hey, sio shida zetu.
Na huyo mwanaume yani hali kuanzia asubuhi mpaka usiku na chakula cha usiku simpi. Yaani uroda atausikia tu kwenye bomba.
Shoga, mimi nakupendea hapo. Alafu sasa leo shoga yangu ile hela ile ulomwibia yule mwanaume, nataka tukapeleke heshima bale.
Uongo udugu?
Au unasemaje tukanywe dada? Mimi nakwambia
Dola, Dola. Ukipenda boga wanasema penda na ua lake. Ina maana wewe unampenda mumeo tu, ndugu wa mumeo wako.
Ai wewe samahani, mimi napendaga maboga tu, maua yake mimi siyawezagi. Machungu.
Ila tu hicho mnachokiongea mimi binafsi hata kiningine sipendezewi nacho.
Hey, dada we, ya kuingia ya sikuingia mimi najali.
sikuingie shoga yangu, haituhusu dada.
Mimi sijali wala ninaituhusu. Na mimi nakwambia hivi, yani siku nyingine tukikutana, la hiyo yani siku nyingine tukikutana, utaniona tu mimi na mume wangu kabeba handbag nampeleka baa. Yaani ninapoenda mimi, yani yeye anakuwa kivuli changu.
Chafu mpaka huko.
Hii jamani wewe. Mambo gani ya kutimulia na mavumbi eh? Fagia kwa stala.
Sasa ungejua hivyo, kwa nini usingefagia wewe eh?
Nifagie mimi?
Ah.
Hey, una wazimu kweli. Malizia kwa haraka haraka. Mimi sitaki kuongea sasa hivi.
Bwana wewe. Solo ya kwanja na katola limpata. Yunitawanya kaonyi. Yaani wimbo unanifanya nikumbuke mbali sana. Yaani wenzangu wameoa ila mimi nimeolewa. Yote heri.
Utajijua mwenyewe, sio shida zangu hizo.
Alafu la kuzolea liko wapi?
Unamuuliza nani? Si ulitafute huko. Fagia fagia wewe dustbin ukaniuliza mimi inahusu.
Yaani mimi yani najuta. Yaani kwa
Aha, Chilumba. Sasa hivi shem. Mambo.
Karibuni.
Asante.
Asante nakwaje?
Safi. Naona mmenitembelea asubuhi asubuhi bwana.
Tumekutembelea ndugu yangu. Unaona nimechoka mwanangu, ndio maana nimekaa chini mapema.
Sasa hizi shemeji.
Vipi lakini?
Safi.
Mambo mengine?
Kama kawaida.
Shemeji, kwema shemeji?
Karibuni.
Safi.
Niambie Chilumba ndugu yangu.
Safi, vipi za kwenu?
Unapomwona shemeji amedamshi, una chati, una peluzi peluzi.
Vipi ndo mmekuja kunisalimia au sio?
Endelea kufanya usafi. Si unajua sisi wanao sana tumekufuata bwana kuja kukupa hai. Vipi sasa Chilumba ndugu yangu, tunafanyaje? Sisi tunaondoka sasa hivi au?
Sawa, sasa nisikizeni. Nyie tangulieni, mimi nitakuja. Sasa hivi nafanya usafi hapa. Alafu nzeni bado kuna vyombo, nataka nivioshe vile vyombo. Nitakuja ndugu zangu.
We.
Kuna kuoa na kuolewa unajua.
Sasa ndugu zangu, najua mmekuja kwenye nani issue yetu au sio?
Shemeji, naomba tuheshimiane, sawa? Umekuja kwenye nyumba za watu, heshima ifuate mkondo wake. Hayakuhusu. Sawa?
Ndugu yangu mesha nawe bwana umezidi eh? Ndugu yangu unatoa maneno makavu makavu ndugu yangu bila hata maji.
Jioni.
Unavyoona jua linazama hili. Nataka kula mimi, vyombo viwe visafi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo jitahidi ufanye vya kufanya hapo. Mimi nile. Upo?
Kwani nimekataa sasa?
Maana nakuona sikuelewi ratiba unazoingiza.
Ndugu zangu nisikilizeni jamani. Nyie tangulieni, mimi nitakuja. Siku ile kwenye shughuli yetu.
Haya. Haya Chilumba bwana, sasa tunaenda ndugu yangu.
Yaani fresh kabisa.
Mimi namalizia kufagia hapa kidogo, kuna vyombo vyombo ndani humo, nikivimaliza fresh nakuja.
Haina shida, wewe pika kabisa nini shemeji?
Kuna kuolewa na kuna kuoa na kuolewa.
Haya, kwa nini?
Amwambia kupiga vizuri wewe Chilumba.
Shemeji.
Na bado. Endelea na shughuli zako.
Kwa hiyo nasikia raha.
La mustarehe. Mimi nimestarehe, mume wangu anafanya kazi. Tugeni. We Mnyamwezi. We Mnyamwezi wewe. Hey, anansusia mie. Mimi nasusiwa. Mimi sifagii mitakataka utaikuta, habari nakupa. Sijali wala nini.
Yaani ndugu yangu. Yaani ndugu yangu hii balaa ndugu yangu nikwambie. Ndugu yangu, yaani kwenye hili bwana Mnyamwezi katuficha. Yaani nimeshindwa kumuelewa kabisa. Yaani nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani katika masuala ya kuoa, yaani bora ukosee vitu vyote duniani kuliko kuja kukosea mchumba, yaani ukaja kukosea mtu wa kumuoa. Yaani kwenye hili ndugu yangu, yule kakosea kuoa.
Mimi nataka nikuulize swali wewe. Laiti ungekuwa wewe ndio yule jamaa, alafu vile vitendo anavyofanyiwa yule bwana au anavyofanya yule, ungekuwa ni wewe pale ungefanyaje? Ama ungechukua uamuzi gani hapo?
We. Nitoe kwenye hilo. We. Yaani mimi unakuja unifananisha mimi nikosee kuoa?
Yaani mimi nakuambia hivi, yule jamaa amekunywa maji ya nani yule?
Maji ya nini?
Maji ya bendera. Unajua ukishakunywa maji ya bendera unakuwa mzalendo kabisa.
Yaani unataka kusema kwamba mtu ukishakunywa maji ya bendera, kwa hiyo unakuwa una moyo wa kupenda penda.
Yaani ukishakunywa maji ya bendera, yaani unaonekana kabisa wewe ni mzalendo. Kama yule bwana yule.
Kwa hiyo yule mzalendo kwa mkewe. Acha mambo yako bwana. Yaani ukishakunywa maji ya bendera, mimi na imani kama kupenda utapenda kidogo, tuweze kupenda sana. Kwa hiyo sasa ndugu yangu, tufanye mpango tu tuondoke tuachane na haya. Masuala ya hela mwanangu, kwa hiyo sasa.
Sawa. Mimi kwenye masuala ya hela usinitanie. Sasa wewe mtu kakataa mpaka kwenda kupiga dili ya hela. Unajua mimi naomba cha kwangu sitaki kumkabidhi mtu wowote.
Do. Kwa hiyo wewe kwenye hili tukipiga dili mimi na wewe, kwa hiyo bwana Mnyamwezi tuachane naye tusimpe hela.
Yaani wewe ulijua hilo. Watu wawili pasu pasu kwa pasu.
Wewe unaonekana una roho mbaya sana Mnyakyusa.
Kakataa. Kakataa tumemlazimisha. Wewe chukulie poa.
Mimi naona tu tumuonee huruma, tumgie hata kidogo kwa sababu yule ana mke. Alafu mke ndo anamchanganya kichwa, tumpe hata kidogo aweze hata kwenda naye kwa mganga kwenda kujiopoa ndugu yangu.
Mke aliolewa mwanaume.
Akakosea kuoa yule.
Yule lazima ningekuwa ndo mimi. Au siwezi kufanya ujinga kama yule pale. Ule ni ujinga, ule ni
Ndugu yangu.
Nafikiri Mnyamwezi hapa ni sehemu sahihi ambayo mimi naweza tukaongea vizuri na tukaelewana.
Sawa.
Samani, siingilii ndoa yako. Lakini hiki kinachotokea unatuzalilisha sisi wanaume wenzio. Eh? Hivi kweli umeshindwa kusimama kama mwanaume kwenye ndoa yako? Eh? Kupika wewe, kufua wewe, vyombo wewe, mpaka kazi zingine ambazo sisi tuzijui unazifanya wewe kweli? Hii ni ndoa au ndoano?
Sasa ndugu yangu, nisikie labda unisikize kwa makini. Mimi nilioa yule mwanamke kwa ajili ya kitu hiki kimoja. Yaani ni furahi, nipate upendo, nipate amani. Kwa hiyo hivi vitu vyote unavyovitaja, sijui kupika kunini, hiyo ni wajibu wangu mimi. Kuna tatizo gani?
Hakuna furaha namna hiyo. Furaha ni zawadi, kuchezeana chezeana, kucheka cheka, ndani hiyo ndo furaha. Hakuna furaha eti mwanaume ufanye kazi za kike. Hiyo furaha hakuna. Hata mama yako mzazi siku anakuja pale kweli atavumilia mambo yale. Sasa tunaona mpewa limbwata wewe. Huoni kama tuzalishe sisi wanaume, eh? Sura yetu tuziweke wapi sisi wanaume? Kwa sababu wewe ndo mfano bora. Wewe ndo unatakiwa uonyeshe mfano. Eh? Hata vijana ambao hawajaoa wanakuangalia wewe kama mfano. Ikiwa kazi zote za nyumbani unafanya wewe, utampaje mtu yani mtazamo wa kwenda kuoa ikiwa wewe mwenyewe unashindwa kuendeleza ndoa yako? Eh?
Ukisema kwamba kuwazalisha ni kwamba mimi natembea uchi, lakini sitembei uchi, na kama hivi ninavyoongea mimi sio chizi na akili zangu timamu.
Mimi kama mshauri na kushauri, huu mzigo ulioubeba naomba uutue. Yaani wewe una tofauti na mchimba kisima ambaye kaingia mwenyewe. Nakushauri ndugu yangu kwa hilo.
Yaani kwa hilo mimi huwezi kunishauri ndugu yangu.
Haki ya Mungu unapotea.
Kwa sababu ninachokipata mimi wewe huwezi kujua.
Yaani shoga zangu. Mimi kuna muda mpaka natamani maisha yenu. Hivi nyinyi mnajua maisha ya usingo kuna muda yana raha sana.
Kwa sababu unakuwa huna stress, eh? Chochote unachokitaka unakifanya kwa muda wowote, kwa wakati wowote, unajiachia. Lakini mimi mwenzenu nabanwa. Yaani hapa kwenyewe nimetoka nimekuja huku, nahisi kabisa yani kesi huko nyuma nimeiacha.
Achana na hiyo kesi ndugu wangu. Unataka uelewe tu. Kwa sababu mimi ninavyokuona wewe ndugu wangu wewe mzuri, unalipa, uko vizuri, upo mwanamume wote akipita lazima kuangalia mara mbili mbili. Vipi unabana banwa ndugu yangu? Kuwa kama sisi, si unatuona sisi tulivyo. Unaniona mimi nilivyo. Sehemu yoyote nikiamua kwenda naingia, klabu yoyote naingia, baa yoyote. Umeelewa? Alafu nikitaka kuamua langu sasa nikiamua naamua kweli kweli. Siku na juzi mjinga fulani nimempokotisha udogo.
We.
Nimemnywea vyake na hela nimemchukulia hajanifanya chochote. Huyo nikasepa zangu.
Ulikutana na punga sese.
Mjini shogangu mtoto wa kike maneno tu.
Kwanza mimi ninakwambia shoga yangu, yani ninawaambieni. Mimi kabla sijadaa uko Mbeya, mimi nilikuwa natoka, nilikuwa naenda viwanja.
Kumbe.
Nikitoka hapa nimeenda ushirika. Ushirika nimepiga zangu nimeenda Uyole. Hivi niambie wewe, Tukuyu mpaka ushirika. Ne, nafuata bia moja.
Pale. Taratibu bia moja udogo.
Shoga yangu bia moja, mimi na hela ya bia moja, hizo zingine zitakuja tu zenyewe.
Ah, kweli. Kweli.
Hatua.
Ah, tu ndugu yangu.
Wewe acha tu, lakini kwa naenda na relax na enjoy. Shoga vipi? Kapoa kama mziki wa blues. Changamka kama kisingeli.
Dola. Hivi toka ulivyokuwa bachelor, umefanya mambo yako, umezunguka, umepata nini? Mbona umeangukia kwenye ndoa?
Ai vingi shoga yangu. Ah, nimekubali kuolewa. Ndio hivyo shoga yangu, maisha ya ndoa mimi ndio hii stress inapiga jamani.
Nani tena dada?
Simba zee wangu ilishafika jamani. Hebu pokelea. Nilipokelea. Pole na yeye, muone daktari.
Hey, haya uko wapi? Mbona sasa mlango umefungwa, umeondoka, umeenda wapi?
Kwa hiyo ulijua mimi kufuli lako eh? Kwamba ukiondoka ukirudi kutwa limeganda tu mlangoni hapo limesimama.
Sasa wewe mke wangu, lazima unapoondoka lazima uniage. Wewe umeondoka kupu kupu, haya umefunga mlango, mimi nafunguaje, naingiaje ndani?
Nisikize nikwambie. Mimi mwenyewe kuna muda nataka nitoke nje ni relax niangalie hali ya hewa dunia inaendaje. Umenielewa eh? Mimi hapa damu geni. Mimi nimetoka nipo huku bondeni kwa mashoga zangu.
Sasa unaendaje kwa marafiki zako bila kuniaga bwana? Haya, mimi nahitaji ufunguo sasa.
Njoo uchukue. Ila swala la mimi kuinuka kukuletea uongo.
Ndio dada.
Ah, jeuri eh?
Babu nimekwambieje? Mimi swala la mimi kuja kukuletea funguo siji. Kama unaweza ifate mwenyewe. Kama uwezi kaa hapo hapo kibarazani. Nikimaliza mambo yangu nikukute.
Ah, hiyo sasa yangu. Ah, ya mtu usije kwa mashoga zako.
Sawa, utaona.
Uje
Nitaona nini? Kama unaweza njoo, kama uwezi baki hapo hapo, usinipelekeshe mimi. Sinaga shida, hizo sio shida zangu, sipelekeshwage ovyo. Hi? Mimi mwingine kaa mijini.
Ovyo.
Ah, umekuta mlango umefungwa, jiongeze.
Hataki kujiongeza.
Hataki kujiongeza, eti kakaa kaa.
Mwanaume yule kanyooka ovyo yule.
Wewe si mumeo? Wewe ukichukua funguo kampelekea utakuwa umebomoka wapi?
Nini?
Umeharibika wapi?
Hey, udugu. Mimi wewe shoga yangu, lakini tukifikia sekta hizi na kukataa.
Kama tupo kwenye kampeni za CCM.
Yaani mimi sikupendi wewe. Kwa sababu una mambo ya ajabu. Yaani wewe tatizo lako ni wa kizamani kinyama yani.
Yaani huyu akizamani afu mimi mwenyewe namuona bonge la jana nke la mjini eh. Ana ushauri wa kipumbavu, ana mambo ya kipumbavu.
Kwani uko vipi wewe?
Sasa ndo nini? Unashauri kitu gani?
Afu toka umekuwa mshauri wewe sasa hivi ungekuwa umepata hata waziri kakuoa au umepata hata mtu anafanya kazi manispaa kakuoa.
Ah, unaye.
Lakini upo upo tu gumegume ulioshindikana na mtume unatushauri wenye ndoa zetu. Sikia nikwambie. Kwanza mimi yule naona hata aibu jinsi alivyo mwanaume kakaukiana yule.
Afu sio azi yako, basi tu umeolewa naye.
Yaani mimi mwenzenu najuta hii ndoa eh. Wewe hujamuona vizuri shemeji yako, ana macho mekundu kama mchawi. Yule angekuwa Tabora yule. Ai, sasa hivi tunaimba nyimbo za komba.
Mwanaume kakomaa mpinga huu hauoni ndani.
Shoga yangu hajakomaa sana.
Ah, kwa tuseme uongo.
Hajakomaa sana shoga yangu.
Kweli. Kweli dada.
Mimi mume wangu nampenda kwanza.
Mbwembwe atachukuliwa.
Nana.
Tali.
Hey! Ah, sio shida zangu huyo mtu akuniibia mume wangu mimi. Mtu atakayejipendekeza kaiba mume wangu. Hey! Ah, atakuwa ameangalia mapana.
Shemeji, shemeji, shemeji. Kwema shemeji yangu.
Wema vipi?
Salama vipi haya?
Safi.
Za siku.
Nzuri.
Vipi na mabegi tena?
Ah, natokea safari Muheza Tanga.
Ah, Tanga Muheza. Vipi uko jambo?
Ako wazima tu.
Ah, waafya kabisa?
Sana kabisa.
Basi ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Vipi? Mbona unatembea peke yako na mabegi mengi kama hivyo? Ukupata hata msaada bodaboda shemeji yangu?
Shemeji bwana, hapana. Kama unavyoona niko peke yangu. Ila nilimpigia simu mke wangu, sasa sijajua labda kuna dharura imetokea, ndio maana ameshindwa kuja kunipokea.
Ah, shemeji yangu.
Kuboresha.
Nakuona umechoka, una sweti. Acha tu nikusaidie. Sasa mizigo shemeji yangu.
Ah, mzigo. Ah, shemeji yangu bwana.
Basi shemeji, usijali shemeji, mimi ni shemeji yako. Kuna tatizo mimi nikusaidia shemeji yangu?
Ah ah. Unajua nini shemeji? Wewe usijali kuhusu hilo kwa sababu tayari umeshanisaidia huo mimi nitabeba mwenyewe. Hili begi.
Hapana, hapana shemeji. Mimi wajibu wangu kusaidia wewe shemeji yangu.
Ah, shemeji.
Umenielewa? Kwenye hilo usinihofie hata kidogo na wala usiwe na kinyongo na mimi.
Ah, ndio maana nikasema kwamba nakushukuru kwa sababu wapo umenisaidia tosha kabisa.
Nakuja kwa rafiki yangu.
Ni kweli nimechoka, unajua. Safari ya kutoka Muheza kuja nani hapa? Ah, sio jambo.
Amna bwana, nataka nikusaidie shemeji yangu. Shemeji, na usijali kuhusu mimi.
Shemeji bwana.
Mimi mzungu, ukiona mimi mzungu wa roho, sina shida hata kidogo shemeji yangu. Unajua?
Shemeji unaonekana mkarimu sana.
Yaani wewe kuhusu mimi shemeji yangu usijali.
Eh.
Haya tena shemeji yangu. Tunaletea huko? Shemeji.
Nyumbani sinapajua. Shemeji wewe, yani mkarimu sana, nashukuru.
Ah shemeji.
Kwa twende twende.
Sema shemeji wewe mzungu mswahili shemeji yangu.
Unaona?
Ungekuwa kule kwenye Ah, I say pole sana kwa kweli.
Ah, nishapora dada.
Pole sana.
Eh? Vipi? Lakini shemeji, mbona umeishia hapa? Badala ya kufika tu hapa nyumbani.
Unajua shemeji yangu, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Unajua shemeji yangu nimeshindwa kule kwenda. Kwa sababu tunajua tena mke wako ni msalimu. Ana gubu mwanamke utafikiri vile kanywa togwa.
Ah, kwanza mimi shemeji nakushukuru. Unajua wewe ni mwanamke ambaye umenionyesha kabisa wewe ni mkarimu sana.
Sana shemeji.
Yaani uko tofauti na mke wangu.
Ni kweli kabisa.
Yaani kitendo cha kunipokea njiani, kunikimbilia na kunipokea mizigo, kwa kweli nakushukuru sana.
Ah, kwenye hilo mimi shemeji nashukuru sana. Kwa sababu shemeji yangu toka nilipokuona kule umetokea kule. Umechoka sana. Nikasema haina shida shemeji yangu, ngoja nimkimbilie nimsaidie mizigo. Yaani kikweli shemeji yangu, pole sana.
Ah, shapoa shemeji yangu. Mimi nashukuru sana.
Pole sana.
Na alafu umefanya jambo la maana kwa sababu nilikuwa nimechoka sana.
Ah, pole sana. Hivi shemeji, kwa hiyo ndio kuniambia mke wako afanye ya mambo kabisa.
Ah. Na labda sijui nikwambieje. Kwa sababu mke wangu nimempigia simu aje anipokee stendi, lakini hajaja.
No.
Eh, yaani ulivyonifanyia, yani mimi naona yani sijui nikuweke katika fungu gani na kuweka kwenye wanawake ambao wanastahili kuwepo duniani.
Ah, shemeji yangu, pole sana. Ndio ujue sasa kutofautisha kati ya kifaranga na ndoa. Alafu kitu kimoja shemeji yangu. Kwani yule mwanamke wewe yaani umechaguliwa au umechagua mwenyewe?
Shemeji yangu, yani mimi sina hata cha kukuambia kwa sababu unajua mimi wakati namuoa sikutegemea kama haya yatatokea. Ila sasa hivi ndo nayaona. Walisema wahenga, yani kwamba yani wahenga wanasema wana misemo yao wenyewe kwamba kabla hujamuoa mwanamke huwezi kujua undani mwake, ila muoe ndo utajua undani wake. Ndo nayaona leo.
Sasa hilo ndo tatizo shemeji yangu. Tena hilo tatizo kubwa sana. Mimi nikajua labda umesawa, umechaguana mwenyewe katika mahusiano yenu. Nikajua ule umeanza naye toka uchumba, kumbe umemuona tu umekumoa moja kwa moja. Hilo ni tatizo shemeji. Alafu sisi wanawake tuna kitu kimoja. Tukichukuliwa kule vijijini, kule kwa mjini, tunakuwa tunaweuka, ni ushamba mwingi, ndio hicho kinachotokea sasa hivi. Anakufaa au hakufai. Lakini sasa shemeji, umeenda tu umegaiwa mwanamke, umeenda umeoa, unaona anakukuta. Anashindwa hata kukusaidia mizigo. Hivi anakupikia kwa wakati hivi? Anakufanyia vitu vya mwanaume ambaye anataka. Sasa mimi shemeji nikwambie kitu. Mimi umeniona mimi shemeji. Yaani mimi ninajua kuenda hatari. Kwenye kuenda tu niko vizuri. Kwanza sitaki mume wangu ateseke. Yaani kitendo cha kuchukua tu maji anajiwekea kwenye ndoo anajipelekea chooni. Mimi sitaki. Na itokee hata siku moja. Ujue hivyo vitu vyote navifanya mimi mtoto wa kike. Nahakikisha mume wangu anakula kwa wakati, anafanya vitu vyake kwa wakati, tendo nampa kwa wakati. Alafu natakiwa nimjazie maji chooni, nimwekee na iliki na mdalasini, nimpelekee chooni akaoge au twende tukaoge wote. Sipendi mume wangu ateseke, lakini mimi nashangaa shemeji yangu, umekuja kunichukua sijui ile la mke limeshindikana na mtume. Jana mke alijielewi, halitambui kama yeye ni nani, hajielewi ni mwanamke au mwanaume, anathaminiwa hataki kuthaminika. Ni mwanamke aina gani sasa? Wa nini shemeji yangu? Unajua nyinyi kama watoto tutabidi tuwalee.
Shemeji yangu. Shemeji yangu, kwanza mimi nashukuru sana. Najua mwanzoni wakati nakuangalia kipindi kile unakuja unamtembelea Rafiki yako, sikujua kama wewe ni mwanamke mmoja ambaye ni bora katika wanawake.
Yaani mimi ni bora, ni bora zaidi ya bora. Sio kama anajisifia shemeji, ila kwa nyuma yangu ananisifia. Tena ananiambia wewe ni zaidi ya mwanamke. Na natakiwa niolewe na watu kama nyinyi ambao wapole. Natakiwa niolewe na nyinyi kama wapole wapole.
Sawa shemeji. Haya shemeji yangu, mimi nashukuru, lakini kwa sababu umekataa kufika nyumbani, basi tutaonana.
Shemeji. Si unajua tena mimi naogopa kuonana na yule mwanamke wako. Sasa anza kutofauti tofauti. Si unajua tena.
Ah, unamwogopa bure. Yule hana wivu. Yule ana roho ya kiume. Hana wivu.
Sasa shemeji, haina shida kwa kweli.
Mimi nashukuru sana shemeji yangu. Ila kadri siku zitakavyoenda, basi tutawasiliana.
Tazidi kuwasiliana shemeji. Na ufanye wasiliane, tufanye tuwasiliane shemeji. Si unajua tena tunagayana namba. Si unajua mambo mengine yanafuata shemeji.
Shemeji wewe mtanga nini?
Shemeji, bibi. Shemeji, mimi mtaalamu.
Mzalamu ndo maana.
Kwa nini shemeji?
Ndo maana shemeji yangu umejaliwa kipaji.
Kwa nini shemeji? Kweli basi shemeji.
Haya shemeji yangu, mimi ngoja nifike hapo nikakutana kisilani changu.
Aya shemeji yangu. Aya shemeji.
Haya inshallah. Wanawake bwana ana promo.
Rafiki yangu anaferi wapi? Yaani anampata mwanaume mzuri kama huyu. Anamchezea mdako. Hali ya kuwa wengine wapo tu mjini. Huu ni mtihani. Anaferi sana. Mwanaume kama huyu ningempata mimi, angeiona hii dunia yote ni ya kwake. Lakini rafiki yangu anaferi. Shemeji huko wenyewe wanakuambia utazima taa. So shemeji kama ananiingia ingia hivi, yani kama nimuelewa hivi. Ni shemeji huyu. Aizi akapata tabu. Wana kingine si tupo mjini tu hapa. Tumekaa kake ya sala sala. Itabidi uje kwa wanawake kama sisi tunajua kuendo. Mimi nikimpata mwanaume atoke kwangu mimi, unajua mimi unanisikia.
Choka sana. Yaani mke wangu, yani hata kunipokea jamani. Yaani umekaa tu hapo na chati.
Nikupokee nini?
Wewe usione nimekuja na mizigo mke wangu.
Unajua mnyamwezi una matatizo. Yaani umenikuta hapa nimetulia, nimechill, yaani ndo nimepata muda sasa hivi nimekaa nimepumzika. Umerudi na maporojo yako haya.
Basi nijulie hata hali mume wangu vipi za huko, za safari. Yaani umekaa tu, yaani unaangalia kama vile nimeingia mzimu, si ndio?
Kwani uko ulikotoka alikupa nani hiyo mizigo mpaka ufike hapa nikupokee mimi eh? Ushakula ng'ombe mzima. Umkia kwa nini usiumalizie? Ingia zako tu ndani, kwa nini tuwapigana makelele?
Lakini wewe mke wangu, lakini unapaswa unipokee. Nimekupigia simu njoo basi stendi. Kumbe ndo kwanza una chati chati, sijui una chati nini hapa.
Pia wewe kama umenunua hizo zawadi kwa ajili yangu, nizikute kitandani.
Nini?
Yani fika ziweke kitandani. Alafu umechoka kama unavyosema. Kwa nini usiingie ndani ukavua hiyo minguo yako ukaoga ukajilalia zako? Nini bukza za nini eh?
Yaani mpaka najuta kukuletea zawadi yake ya Mungu tena, sijui nirudishe haki ya Mungu au mabaraja.
Subutu, kinachoingia humo ndani kutoka aiswi.
Sawa, tutaona ndio upendo wenyewe.
Umetoka safari.
Hilo nawazalisha wanawake wenzio.
Nenda.
Mimi nakwambia haki ya Mungu.
Nipishege huko. Pokeo, pokeo kwa kupokelewa ndo inakuwaje? Eti nikupokee, upokee mahaba. Mahaba unayajua wewe.
Tulizana mpenzi, tulizana. Oh, tulizana mpenzi, tupendane. Tupendane mpenzi. Ah! Wimbo nakumbuka mbali sana huu. Mpenzi nitakurizia. Ah!
Ya kuolewa tarudi nyumbani kutembea. Tulikuwa naye Uswazi, sasa aolewa Masaki. Ya kuolewa na Mamboni.
Karibu ndugu
Haya, vipi hali?
Safi, karibu.
Kwema kabisa.
Kwema za kwako.
Eh bana, safi. Haya.
Nakuona.
Kama kawaida.
Naona unachetuka chetuka.
Unasemaje?
Bana tushukuru Mungu. Sasa bana hapa mimi sicheleweshe muda. Mke wako nimemkuta.
Sasa mke wangu wa nini? Mimi si ndo umeshanikuta ndugu yangu.
Mnalamboni, sikiliza nikwambie, ndiyo nimekukuta wewe, lakini pia nina shida na mke wako, nina nyeti kwenye moyo wangu mimi. Nataka niongee na mke wako.
Yaani nataka niulize kwamba je, mke wangu wa shida gani? Yaani una shida naye nini?
Hey, Mnalamboni. Kwa hiyo sasa wewe naomba nikuulize, huyo mwanamke wako nijibu moja, yupo hayupo? Kama hayupo nitambae zangu mimi. Au unanihisi mimi natembea na mke wako?
Lazima nikuhisi vibaya kwa sababu huwezi kumuulizia mke wangu wewe una shida naye nini?
Hey. Mnalamboni. Mimi nina shida na mke wako. Sina shida na wewe. Sasa wewe unachomendi kitu gani?
Unaniuzi sasa. Kwa sababu gani?
Hey.
Wewe huwezi kumuulizia.
Mnalamboni.
Makelele vipi jamani?
Hey, aheri ukafika. Maana mbaba ana hila huyu kama ujua yebo yebo. Ana maswali kama utasema nyundo ya hukumu. Hey, Mnalamboni, heri hata ulivyofika.
Maskini pole.
Mnalamboni.
Nilikuwa ndani huko kuna vishughuli shughuli zangu navifanya. Ila ndo nimeshafika, niambie. Vipi habari?
Mimi tena nina bonge la nyeti. Haya vipi wewe kuhusu sherehe ya mama Mikwapa, mtoto wake anatoka nje, umejipanga vipi shoga yangu?
Kaniambia habari ninayo.
Kakwambia.
Mama Mikwapa atafanya yote hapa, lazima alete ubuyu.
Mnalamboni.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Si ana shule ana mwanae, sijui anamtoa, sio shule ya mwanae.
Mwanae Halima anamtoa nje, mwanae Halima.
Kaniambia.
Unakwambia hapo ma DJ usipime, DJ jeje pembeni. Huku kuna msanii wa Singeli, director Kipampu, anafanya kusugua tu.
Wacha we.
Kuna utesa wangu moyo dalima. Ai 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 ai, nikibini cha kuuzi dalima. Tena nishike mkono.
Malamboni.
Ai. Mnalamboni.
Sijali nakwambia. Mimi baadaye nakuja tu yajenge.
Njoo.
Nikukute kwa mama Makwapa.
Mimi kwa mama Mikwapa utanikuta pale. Yaani usiwe na sasa hivi nikishatoka hapa.
Ehe. Kikao chetu cha dharura tutakuja kukijenga hapa.
Basi haya, manake hapa sasa nisiendelee sana, manake naona nakatwa jicho kushoto kulia, ninaweza nikapigwa la punda.
Wacha wewe.
Unajua lile la punda lile ukajikuta uko dea. Haya basi sister, usichelewe sister.
Wewe.
Mimi siondoki, ndo nakusubiria hivyo.
Chelewi, yani. Haya.
Mnalamboni.
Namwandalia tu mister hapa, yani faster.
Haya tena ajipakulie tu mwenyewe kwanza, sura yenyewe sura gani ya kuipakulia hiyo chakula nani wangu?
Hata kupakua atajipakulia tu mwenyewe. Nawai, niwai.
Huyo ajipakulie mwenyewe tu.
Mimi napika tutapakua mwenyewe. Na wewe. Kitu gani mimi wageni wangu wanakuja, wewe baba tena unaanza kuwauliza maswali, utafikiri kituo cha polisi hapa ndo kafika reception. Kitu gani?
Yaani wewe, yaani mtu kama yule pale, yani nimruhusu tu aongee na mke wangu, si ndio? Unataka naongee?
Kwani wewe unahisi nini? Mimi mgeni wangu akija, wageni wako akija ushai kunionaga mimi nawazuia, naambia wewe haupo. Tusifuatiliane.
Sio kama mtu kama yule pale. Alafu yule anaonekana kabisa yule sio mtu, sio riziki. Nani?
Kwanza tuachane na hayo. Hizi habari ushazisikia baba. Mimi hapa ndo nishajishaua, mimi hapa ndo nishajitia doni mimi na nishakupa misifa. Sijui umenielewa? Yule mwingi wa habari hapa mtaani anajulikana. Baba, zile 500,000 nilizokuomba huu ndo wakati wake. Na hivyo vitenge mimi nishajishaua vinapanda ndege. Anajua aina zote za vitenge, anajua vya Kitumbini, anajua vya Kigoma, yule anajua vya Mozambiki. Naomba kitenge kipande ndege.
Unajua vizuri yani. Nawasikiza hapa, nawasikiza mnavyojiashua, mnavyojitapa. Sasa hiyo itakula kwenu msinione.
Nisikize nikwambie baba, habari ndio hiyo, kaa ufikiri. Una 500,000 mama, una vitenge doti 10. Nataka wax hapa, sio from Tanzania. Hiyo habari nakupa.
Kuitaja rahisi tu.
Ukae hapo ujue kuna vitenge. Na wageni wangu wakija uniambie nipo.
Kuitaja rahisi tu. Yaani unachukulia poa eh? 500,000 vitenge, nitoe mtenge si bora nikampe mama yangu. Eh? Vipi wamenikutaje tena, wamenikuta kama yaani nilikuwa nimelala alafu huyu mwanaume huyu nitamchunga huyu. Huyu kama sijamkinibi huyu basi atajua mimi nitafanya nini. Ningekuwa ni mimi basi ningefanya kila jitihada zangu ni maombi, maombi. Wewe, maombi. Si kelele ni maombi. Ewe dada we Nadia wewe unanikoshaga. Hii acha Mungu tena. Sina chochote mimi, maombi tu. Yaani ukiwa unaomba Mungu every day, binadamu hata ajenge chuki.
Aha, Mnyamwezi. Vipi ndugu yangu?
Safi vipi?
Kama kawaida niambie.
Ile ile mzee baba.
Naona nafua ndugu yangu.
Karibu.
Asante ndugu yangu, mambo mengine anasema.
Kama unavyoniona hapa nafuafua hapa vinguo viwili vitatu hivi.
Ndiyo.
Vipi uko tokako?
Mnyamwezi ndugu yangu. Yaani toka nisijue mimi ndoa zilivyo. Yaani naona ndoa za watu wengine ni zina furaha sana.
Ndoa?
Sasa hizi shemu.
Safi. Wewe mimi ndo natoka hivi. Kwa hiyo ukimaliza kufua, maana upo taratibu. Yaani Mnyamwezi wewe mambo yako taratibu taratibu. Yaani toka umeniambia uko nje unafua. Yanaenda sasa lisaa. Na ndo kwanza hivyo vinguo hata kufikicha bado hujavifikicha. Sitaki kujua hiyo.
Mimi si nimekuambia uniletee nguo zingine ziko wapi?
Hizo tu zimekushinda, hizo za ndani utazoea hizo utafua kesho. Bwana mimi natoka. Sawa.
Sasa kama unatoka unaniagaje yani unatokaje kutokaje sijakuelewa.
Mimi sikuagi na kupa taarifa. Yaani kuaga kwamba kuna kukubaliwa na kukataliwa. Mimi nakupa taarifa bwana mimi natoka.
Wewe nenda tu, lakini sasa usahau usichelewe kurudi. Si unajua mimi sijala.
Sasa si upike. Unasubiri mimi nikupikie?
Usichelewe kurudi basi na wewe.
Embu maliza kufua huko.
Mimi unajua mimi nina njaa hapa. Unajua mimi nina njaa kabisa.
Pika.
Ah.
Jana kuja.
Mbona unaangalia hivyo?
Iye.
Mbona unaniangalia hivyo?
Hamna, kawaida tu. Nimekuangalia kawaida ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu una njaa nini? Una ubao?
Mimi nikwambie tu kweli ndugu yangu. Toka nianze kuziona ndoa za watu, naona kabisa watu wote wanaishi ndani ya furaha kwenye ndoa zao, eh? Lakini wewe ndugu yangu unaona kabisa ndoa yako haina furaha kabisa, ni una furaha na ndoa. Hizi si nguo za mkeo hizi. Hii si kazi ya mwanamke kabisa, hii kazi ya mwanamke ya kufua. Yaani mwanaume kazi yake ni kwenda zake kazini, kurudi kumgea mwanamke hela, kwenda kununua zagazaga apike pamoja na kufua na kupiga piga deki nini, ndo kazi ya mwanamke. Sasa leo hii nimesikia hadi wewe mkeo umwambia una njaa, nakwambia jiongeze, uingie jikoni mwenyewe ukapike.
Sasa wewe kama kazi, kuna kazi ya kike, imeandikwa ya kike wapi?
Yaani nikwambie tu ndugu yangu Mnyamwezi, yaani toka mimi nijitambue kwangu, toka enzi za mababu na mababu, enzi za mitume, eh? Toka enzi za Bikafuku au sijui. Yaani mpaka leo hii mimi ninapojitambua, sijawahi kuona mwanaume anashika nguo za mwanamke anafua. Isitoshe unaambia hadi nguo za ndani. Hey, mbona nishinda tabia wewe?
Sasa ngoja kwanza nikuulize. Hiki ndo kilichokuleta hapa au kuna mengine zaidi?
Mimi sina mengine, kwani ushemeji ana mdogo wake aje akusaidia kufua?
Wewe hayakuhusu. Hayakuhusu kabisa. Kilichokuleta wewe ni nini ndugu yangu? Nataka nikuulize, kimekuleta nini hapa?
Sina jambo lolote ndugu yangu, nilikuja kukusalimia tu, lakini naona kwenye hali hilo kukuta nayo haijanifurahisha kiukweli.
Sasa subiri, kama umekuja kunisalimia, mimi nadhani ungenisalimia afu ukaondoka ukaenda na mambo yako.
Basi hamna shida ndugu yangu, mimi nilikuja kukusalimia tu kwa wema.
Wewe nenda tu. Mimi ni jambo si jambo fresh.
Lakini jitahidi kufanya uamuzi.
Uamuzi gani? Wewe mbona hujafanya uamuzi wa kipara chako kaota nywele?
Unabaki kwa bushoke tu ndugu yangu, kila siku bushoke tu, mambo gani haya? Sisi ndo wanaume wenzio tunakushawishi.
Hayakuhusu. Hayakuhusu. Wewe bwege nini? Wewe mbona kichwa chako kina kipara? Hujafanya maamuzi yoyote kuotesha nywele. Kichwa viwili vyote vina kipara. Mjinga mimi. Je, nifanye maamuzi mimi? Yaani niseme kwamba kwa muda mfupi ambao mimi na wewe tumefahamiana, kwa kweli umenionyesha kitu tofauti kabisa na wanawake wengine. Yaani sikutarajia kama ni wewe kwa jinsi ya ulivyo, yani tofauti na matendo yako. Ni mwanamke fulani ambaye una hekima zako, una busara zako, una upendo wako. Yaani inaonyesha jinsi gani kwamba umefundwa kweli, umefundika kweli. Yani nakusifu sana kwa hilo.
Kwenye hilo kweli usijali na wala usiliwaze, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, najiamini nini nafanya, na unatakiwa uelewe tu kwa kweli mimi nimefunzwa, tena nimefunzwa kweli kweli, najua nini maana mwanaume. Kwa kwenye hilo usijali.
Yani sijui nisemeje, lakini kwa kweli nimefarijika sana. Yaani umenifanya sasa nijisikie kama mwanaume fulani hivi yuko na mrembo fulani hivi. Nani?
Haina haja kunishukuru sana kwa sababu huo ushakuwa ni wajibu wangu sasa. Sasa kwenye hilo wala usijali, sawa?
Sawa, mi sijali, lakini nilikuwa na jambo moja nataka nikwambie.
Niambie tu, kuwa huru.
Kweli. Nashukuru. Unaonaje tukawa wapenzi hivi?
Kwa kumbe ulikuwa unataka useme hivyo. Hilo limeisha. Yaani hilo limeisha, limepitishwa bila wasiwasi. Sawa. Yaani kwenye hilo Yaani amna pingamizi. Unajua kwa nini? Ujue mimi nilikuwa sipendi ninavyoona wewe mke wako anavyokunyanyasa, anakutuma, kazi za kike unafanya wewe zote. Kwa nini? Unatakiwa relax, mtoto wa kiume. Umeoa, hujaolewa. Vitu kama hivyo vyote anatakiwa ufanye mwanamke. Lakini unafanya wewe, unapika, na kuja pale unaosha vyombo, unabeba mamaji. Why?
Wewe acha tu hayo mengine, yani tufunike kombe yapite. Yaani
Okay, sawa, nimekuelewa. Ila kwangu nimepita. Ila nachojiuliza mimi, vipi akijua mke wako haitoniletea shida kweli? Akija kujua mkeo hivi inakuwaje?
mke wangu mimi nadhani hatojua kwa sababu hakuna atakayeenda kumwambia. Mimi naona tufanye siri iwe siri yangu mimi na wewe.
Kama unahitaji tuwe siri, basi sawa, haina shida. Hilo limepita. Unajua kwa nini? Mara nyingi mimi nilikuwa nakuona unateseka, kazi za kike unafanya wewe, unachota maji, unapika, eh?
Kweli.
Kwa nini inatokea hivi? Wala usijali baby.
Kweli.
Yaani hilo limeisha, naondoa shaka. Unajua kwa nini? Yaani mimi ukinipata huwezi kutoka. Nitakufanya kama mtoto wangu.
Yani umenifanya yani kwamba nijisikie ni raha kweli, yani nijione sasa unyamwezi sasa umerudi.
Kweli.
Unajua nilikuwa naishi kwenye ndoa yenye gharika kwa yule mwanamke. Kweli yani nakosa vitu kama hivi adimu adimu, kufungishwa mpaka vifungo.
Usijali kwenye hilo.
Yeah.
Yaani usijali wala usiwaze. Mimi nitakufanya yani ujione uko dunia nyingine. Sawa.
Acha wewe.
Maana mtoto na jamii, mtoto niko vizuri. Mimi niko vizuri. Kwanza umenionaje?
Yani sauti yako tu yani umesababisha mpaka nyoka sasa hivi kashatoka, yani kashatoka kichwa yani chini ya pango, sasa anatafuta sehemu ya kwenda kulisha tu.
Usijali, wewe nyoka atafichwa. Alafu kingine baby.
Nafurahi sana. Sasa ndo najiona sasa kuwa mwanaume. Unajua nilikuwa najiona kama hivi mimi mwanaume au mwanamke.
Wewe ni mwanaume na wanaume wako utaonyeshwa vizuri ukiwa na mimi.
Acha wewe.
Yaani utaenjoy, utajisi kwa nini ulichelewa wapi muda wote.
Nashanga. Unanifurahisha wewe.
Nakupenda.
Kwa hiyo tukamtoe nyoka kule. Naona leo mke wangu umedamshi.
Yaani mimi kupendeza ndo kawaida yangu. Sio tena mke wa Mnyamwezi lazima ni damshi nipendeze ni. Au si?
Kwenye kudamshi au wewe hodari, ila masuala ya kupika mbambamba nyingi.
Wewe naye ulishaanza kuharibu siku. Hebu nijione kwanza. Nini? Mbona nyima simu yako? Una matukio au?
Yaani wewe simu yako wewe inakuwa ya kwako wewe, ila ya kwangu.
Hii nimeiweka chaji, kwani kitu gani? Shika simu yako unaanza kuongea hivi vipi?
Tarajio langu ungeniambia labda mume wangu kweli uniache mimi kweli mume wangu, basi waambie abadilishe ratiba. Kumbe wewe unafurahi mimi niondoke.
Mwanaume bure wewe. Nisikilize nikwambie. Mimi ni mwanamke. Najua kuzicontrol hisia zangu. Kwa hiyo mimi hapa utanikuta. Sijui umenielewa? Wewe hata uambiwe huko miaka miwili, hata mume wangu ukiambiwa ukae huko huko huku kwangu uje likizo, mimi nitamshukuru Mungu, si unaenda kazini? Ila kumbuka kitu hichi.
Kitu gani?
Usisahau, usijisahaulishe. Kodi ya meza, faranga.
Unazungumzia pesa tu yani.
Lazima ujali tumbo.
Yaani uzungumzii mahaba, yani unazungumzia pesa tu. Kwamba mimi naondoka muda mrefu, je, utakosa mahaba yangu? Yaani unazungumzia pesa tu. Kuhusu faranga hilo usijali. Mimi nitakuachia, lakini ratiba yenyewe kuanzia jioni.
Jioni.
Jioni leo leo ndo safari na
Sasa hivi saa 7.
sasa chakula vipi kwanza?
Sijapika.
Kwa hiyo bana fanya rai.
Sikiza nikwambie, sasa hivi saa 7 baba, na unaondoka jioni. Sio ndio maana yake? Basi mimi nikutakia safari njema mme wangu, uende salama, urudi salama, Mungu akuepushie na ajali zote za barabarani.
Kweli.
Ila kimzigo changu niachie. La baba, kodi ya meza. Sijui umenielewa?
Alafu zile hela 50,000 ndo umefanya udubwana huo?
Wewe bwana wewe, haikuhusu. Wewe mwenyewe hapo umekaa umeniambia mke wangu umependeza, usiku kote tunapita najishaua.
Mimi si nani tu basi tu.
Mnyamwezi. Wewe nenda. Yaani hata ikitokea umeambiwa unakaa huko huku unakuja likizo, mimi nitashukuru Mungu kwa sababu si kikazi. Hela inaingia.
Kikazi. Sawa. Sawa.
Hamna shida mme wangu, mimi utanikuta mke wako nimekaa hapa.
Sawa. Japokuwa mimi naondoka kishingo upande wewe unafurahia. Mimi sawa.
Hamna shida hiyo la Harmonize, usijali mme wangu.
Mimi sawa. Basi au tuagane kabisa nini? Maana ili ikifika jioni mimi sitaki mbambamba tena.
Wazimu. Sogea.
Maana nivute huku mimi sitaki.
Yaani wewe kuwa na amani, mimi sinaga hizo. Sijui umenielewa? Yaani mimi ndugu yake Yesu. Unajua leo ndo nimeyaona mapya. Unajua kilichotokea leo ni mapya.
Nini tena?
Kwa mara ya kwanza toka nimeingia kwenye ndoa hii. Kwa mara ya kwanza. Leo lile nyanizeli linaniambia lina safari. Hey.
Aende tu mwana kwenda udugu wangu. Watu tufanye mambo yetu vizuri. Au unaona kakosea kuondoka?
Si nimebaki ninamwangalia tu. Kufika pale, oh, mimi nataka nasafiri kidogo. Sijataka kujua anaenda wapi, atakaa muda gani, anaenda mkoa gani. Nilichomjibu tu nikamwambia baba unasafiri. Haya, safari njema. Mungu akufanyie wepesi, uende salama, urudi salama. Ila mwenzangu, hela zangu za matumizi niachie. Wewe nenda, nenda mwana kwenda. Sijali wala nini.
Sasa hapo shoga yangu, kwanza mimi nimependa bure. Upo shoga yangu? Aende tu yule nyamni mzee. Upo? Sisi maana baadaye mimi mwenyewe na ratiba ya kuja huko huko kwako. Nije shoga yangu tukae tunywe vibiazi vyetu, tunywe tunywe mpaka basi udugu wangu. Au unaogopa udugu?
Aende safari yake, hata sijui anaenda mkoa gani, sijui anarudi Mbeya, sijui anaenda huko Unyamwezini Tabora, sijui popote anapoenda. Safari aende salama rudi salama.
Shoga yangu kwanza maamuzi mazuri aliyoyachukua. Ili shoga yangu tujimwae mwae. Unasemaje udugu wangu? Ai, unakaje kila sala sala mama.
Yaani hapa nakwambia hivi, ninajiachia, nakula kuku, namkata kuku anakatika, namla. Maka alivyokuwepo yule baba mimi nilikuwa ninajibana, eh? Nataka kula kipapatilo, kipapatilo sikili. Maka nina aibu tena. Nitakulaje mimi peke yangu? Basi kipapatilo tunagawana. Ai sasa hivi.
Kama ninavyokuona mambo yako na
Hey! Sio shida zangu.
sasa hivi mimi ndo nimependa. Tujiachie, tuwe huru dugu. Kwani tusiwe huru bwana mambo yetu dugu ah.
Hapo sasa, Tujibanebane kaa ndizi kitu gani?
Mzee kama yule anakuwekeaje sheria mtu kama wewe udugu wangu? Dada uko vizuri, kila idara unalipa udugu wangu, uongo?
Sasa
Ah, hii ya nini kujipa pressure?
alijua nitamuuliza maswali, sijui unaenda wapi? Sijui mimi nitabaki na nani? Yeye kashika moyo wangu.
Ovyo.
Chef.
Ai shoga yangu, wala usijali shoga yangu. Mimi hapo kwako muda wote saa yote nakuja tunakula udugu wangu, tunaenda disco club yoyote ndugu wangu. Unasemaje?
Tena hivi ninavyoongea naye na Yesu nyumbani ashatoka. Maana nimeona shapa kipeke hadi begi lake.
Ashatoka.
Yaani yule baba ana haraka. Yaani shoga yangu. Mimi mpaka dakika hii. Yaani kikweli limenifika hapa. Yaani ni sina wa kumwambia. Nimetafuta.
Nimejikaa, nimejifikiria mimi mwenyewe, nikaona hapa sina wa kumwambia zaidi ya udugu wangu.
Udugu wangu, kitu gani hicho dada?
Toka huyu mwanaume ameondoka, yani nahisi humu ndani kama nilikuwa siishi na mtu. Simkumbuki. Sijisikii chochote kuhusu yeye. Sasa huyu mtu mimi nakaa naye wa nini?
Yangu wala hujachelewa sana udugu. Upo. Kama wewe shoga yangu unaona uelewi, unafanyaje hapa shoga yangu? Fanya uondoke dada.
Eti eh?
Fanya utoke shoga yangu, unakaa hapa unafanya nini? Ai, mambo mengine kujiongeza tu shoga yangu, sio mpaka waambie, unasubiri mpaka waambie dada.
Hey! Mimi nataka niondoke. Nataka nimwachie ili jumba lake.
Ah, kwa hiyo shoga yangu nataka uliache ile jumba.
Mimi naondoka. Sasa nitakaje na mtu simpendi, sina hisia naye. Lipo lipo tu tafikiri gumegume liloshindikana na mtume limenioa tu mimi, bahati mbaya uchu wa kujadaa ndio umeniponza mimi, nimeangukia kule mwanaume.
Shoga yangu hapo hapo pa kumwachia nyumba. Nakwambia kitu kimoja, wewe unachokifanya unakielewa udugu au vipi? Na wewe umesema hutaki kubanwa banwa, unataka ujiachie. Sasa nakwambiaje udugu? Hapa tuondoke, yani fanya uondoke. Mimi naona unachelewa shoga yangu, naona unachelewa. Unafanya nini dada? Ya hivyo udugu.
Sasa udugu, yani kuhusu swala la kubeba kila kilicho changu, nishatanguliza muda. Napokuambia hapa nishatafuta chumba, nishapeleka nguo zangu, nishazipeleka huko. Yani hapa nimebakisha handbag. Nikasema hapa sitaki kutoka bila shahidi. Yani wewe nimekuita uwe shahidi shogangu. Kuna kitu kingine nawaza.
Kitu gani?
Mimi nataka nipe talaka.
Shoga yangu umo umo, ulichelewa wapi wewe kwenye swala la talaka? Na siku zote ulikuwa unafanya nini umwambie shoga yangu?
Umeona?
Kama hapo unataka talaka yako, fanya chapu kwa umeelewa? Sio pa kupiga, yani kona kona zisiwe kibao hapo kwenye swala hilo. Wewe fanya, mwambie akupe talaka tena idai, ikiwezekana mpaka uende kwa mjumbe kama hataki. Nenda mpaka kwa mjumbe.
Umeona? Ngoja nikachukue mimi kimzigo changu na uwe shahidi uone ninachotoka nacho. Tukitoka hapo mama kiatu.
Sawa shoga yangu, nakusubiri.
Sijui umenielewa? Yaani mimi sina mbambamba, mwanaume gani, mwanaume kichefuchefu.
Una jeuri ya maisha. Hadi mimi shoga yangu anaiacha. Itakuwa ya kwangu mimi shoga yangu, na nikija kuchukua naondoka moja kwa moja jijini. Naenda kujifunga na oh, udugu.
Udugu na ili gofu lake nalifunga.
Lifunge tu shoga yangu.
Kumaanisha kwamba akija analikuta tu gofu, majani yameenea hadi huku.
Lisindike udugu. Shoga yangu.
Sababu nadhani umeona mkoba huu.
Mkoba ndio.
Mkoba huu.
Nimeuona.
Sijaweka sabufa humu dada, sijaweka chochote.
Ah, kweli nguo tupo shoga yangu.
Humu ni nguo zangu tu. Na hizi nguo ni ndogo zilizobaki.
Kweli.
Yaani hadi dressing table nimeiacha.
Asante udugu.
Sina masiala. Mimi hata nikilala chini ila naanza upya. Jinsi gani mwanaume kanitoka, mwanaume kanitumbukia nyongo.
Na mimi nakujua hata ukianza upya hata mwezi uchelewe ushapata vyote. Wewe ulivyokuwa na kismati? Ah, wewe pekee shoga yangu. Wewe? Ah, wewe pekee udugu. Sasa udugu, mambo si kibao.
Hey! Udugu.
Mimi ile begi nakusaidia mimi shoga yangu. Sawa?
Unanisindikiza.
Ah, ina kusindikiza shoga yangu ulipohamia udugu.
Wewe udugu wa damu shoga yangu. Sina mambo mengi.
Hapa hata hakuna pa kuchelewa.
Yaani Mnyamwezi na naweka hapa vitu vyake.
Tumwachie logo lake. Shoga yangu tuondoke. Unateseka nini dada wewe?
Akija ajue Mnyamwezi utakuja kulikuta gofu lako.
Uzuri unao uko vizuri.
Mnyakyusa nimeondoka. Mtibue minyongo sasa hivi.
Hivi mke wangu, ni kisirani gani aliyokutuma eh? Ukaondoka nyumbani pasipo kunitaarifu eh? Na umechukua maamuzi hayo na kuja kuishi kwenye mjumba kama huu hapa, mgofu kama huu hapa, kweli bila hata kunipigia simu kuwa unaondoka? Haya, umeondoka na kila kitu ndani. Haya, sababu ni nini imekufanya mpaka wewe ukaondoka?
Hivi wewe Mnyamwezi, wewe ulivyoondoka miezi yote hiyo, eh? Nilishawahi kukupigia simu? Sasa kama wewe mimi sijakupigia simu, kwa nini wewe ulete shobo kwangu? Umenikuta sipo, ungetulia tuli kama maji ya mtungini, ungenisikilizia. Narudi au sirudi kwenye ile gofu lako? Sasa tunafuatiliana.
Mimi siwezi kutulia kwa sababu naona maajabu kweli, kwa sababu wewe ni mke wangu, lazima nijue sababu iliyokufanya ukaondoka kwangu ni nini eh? Sababu ni nini mpaka ikakufanya wewe ukaondoka kwangu ukaja kuishi hapa kwenye kijumba chenyewe kama hiki hapa, sijui cha ulisi, sijui.
Samahani sana, umesikia eh? Naomba usipazalau ninapoishi. Sio, umenielewa? Alafu unataka kujua kwa nini nimeondoka? Mimi nimeondoka kwa sababu nimekuchoka. Baba, sikupendi. Yaani nikikuona nasikia kichefuchefu, yaani unitia hamasa. Yaani wewe umepoa. Hiyo nakupa. Yaani wewe mwanaume umepoa kama bluzi. Sasa ya nini? Eh? Mimi nataka mwanaume uchangamke, mwanamke tena bora umekuja. Mimi nataka tumalizane leo leo.
Kumalizana?
Yani tunamalizana hapa leo leo. Yaani mkataba mimi na wewe tumeufunga hapa kwangu. Sijui umenielewa?
Yaani hapa unaniandikia talaka. Yaani leo leo unatoa talaka. Tena tatu.
Ah.
Hiyo habari nakupa.
Masuala ya talaka tena yamekujaje kujaje tena mke wangu eh?
Mwanaume unanuka, yani mwanaume nimekununulia body spray lakini bado unanuka. Sasa mimi mwenzangu hizo shombo zako hata sizitaki. Talaka tatu. Sijui umenielewa?
Sasa mambo ya talaka yanakujaje mke wangu eh? Mbona mimi sijakukosea kitu eh? Kwa nini tupeane talaka?
Kwani talaka lazima watu wagombane? Talaka mimi sikupendi, sikutaki, huna mshamsha, nimeamua tuachane. Kwa hiyo hapo hauna budi baba. Tena unyanyuki. Najua hujajipanga. Ndani na makaratasi na peni. Yaani nilijiandaa. Sijui umenielewa?
Yaani mbona sikuelewi unajua?
Sasa unielewi nini yani?
Ah.
Yaani unielewi kuandika, hujui kuandika? Hujui kuandika. Yaani kama hujui mimi mwenyewe nitaandika. Leo unaandika talaka.
Hey.
Subiri hapo hapo.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke anajini kisilani gani? Nimwandikie talaka. Talaka mwenyewe maskini sijafunzwa kuandika talaka. Da.
Yaani nakwambieje?
Hey.
We baba umenitoka, baba umenitoka wewe. Mimi kila nikila ugali na kuona. Hapa sijui niliandika nini. Hadija Milambo sio alikopa nini, sijui. Yaani nakwambia hivi, chochote ninachokifanya mimi we baba, yani umenikaa kooni. Sasa ya nini unikalie kooni? Kitu gani baba shika? Hapa andika. Andika nakwambia tena andika hadi ukoo wangu ili wajue kwamba mimi nimeachika. Aka nifanye yangu mimi kitu gani?
Kwa hiyo unataka kuniambia kabisa uko serious na hili jambo kabisa?
Nipo serious na kazi yangu. Hii kazi ndo yani ndo nipo nayo sasa hivi. Andika talaka hapo faster.
Ah.
Kwa mdomo mdomo kitu gani? Wewe, umeandikaje hapa?
Si amri.
Umeandikaje? Kwa amri yangu tumeachana mimi na wewe.
Si ndio?
Yani sikupendi unipendi. Sasa hivi umeandikaje?
Si ndio namalizia tu hapa.
Ha? Yani
Talaka tatu. Na.
mimi nionekane kwamba eti mimi ndo nimetaka wakati tumetaka wote mimi naye tuachane. Aka mwenzangu.
Kwa hiyo mke wangu yani umeridhia kabisa nikuandikie talaka tuachane.
Yaani ushika msidi zako, mimi nishika msidi zangu. Yaani tusijuane.
Sawa.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Joka gaili. Akenya mchelewagi kwa kuchana. Na kwambia hivi nimenunua ili dude zima. Ungechana ningekuletea mengine. Jinsi gani nimejipanga.
Haya, nakutakia kila la heri, maisha yako mapya usingle girl.
Sasa Bwana Mnyamwezi Mungu. Udugu. Nimehangaika kupajua hapa unapoishi wewe. Ah, ndio nini shogangu umeama kimya kimya?
Pole rafiki yangu. Ila sio mbaya. Baada ya kuulizia ulizia si umeshapajua hapa.
Make ninasemaga sio shida zangu lakini naona hii ya leo zilikuwa za kwangu shogangu. Huwezi amini nimetoka nimeenda hadi pale ulipokuwa unakaa zamani pale. Nikaambiwa udugu kaama, nikakutana kuna kidada fulani mule ndani chembamba. Tafikiri kina ugonjwa kukauka damu.
Sio Amina.
Itakuwa ndio huyo, mimi siwajui majina pale.
Pole rafiki yangu.
Yule ndo kanielekeza unapo, akaniambia hivi, yule ameshahama. Anakaa wapi? Ila akai maeneo mbali na hapa. Ndio yeye kunielekeza hapa unapoishi wewe shoga yangu. Ndio mimi kufika kuulizia ulizia huko mpaka nimefika hapa.
Pole. Pole hata hivyo shogangu umefubaa. Shogangu, wewe kuwa alafu kama hivyo udugu wangu.
Naki sitaki hata kuongea.
Shogangu.
Shoga yangu iacha tu. Si umenona naye nipo tofauti eh?
Ninavyokujua mimi wewe shogangu, likitoka wigi hili unalo dukani. Ikitoka nguo hii unayo dukani. Shogangu.
Wewe acha shoga yangu.
Maajabu kuona kichwa chako leo kilivyo.
Nimenyata.
Shogangu umeisha wewe, umekonda wewe.
Hayo ndo maisha shoga yangu. Unaambiwa katika maisha kuna kupanda na kushuka. Na mimi hii yote katika harakati tu ya maisha bado sijakaa sawa. Si unajua mimi nimeamua kufanya maisha yangu peke yangu.
Siamini shogangu. Udugu wangu unamjua mimi yuko hivi leo.
Ah, shoga yangu nimeamua tu nitembee hivi leo.
Okay, tuache.
Nije kwa udugu wangu.
Tuache hayo shogangu. Hapa nyumbani karibu sana, ujisikie kama uko nyumbani. Hapa ndo napoishi sasa hivi.
Tuachane na hayo kwanza. Shemeji yangu yupo?
Shoga yangu, shemeji yako ameenda kazini. Shemeji yako ameenda kazini shoga.
Yaani mimi kuanzia kwenye maisha hadi kumuona shemeji yangu mikosi tu.
Yaani usijali.
Shoga yangu unajua kuna muda ndoa ina raha yake. Mimi shoga yangu niko hivi bachelor lakini ndo ninajua umuhimu wa ndoa.
Kwa sababu vile unavyokuwa na mume wako heshima nini ile.
Juma, mimi nakuja ila nishafika nyumbani hapa.
Unajua?
Mume wangu.
Swala la mume wako, mimi sio mume wako. Tafadhali, uliomba mwenyewe taraka, nikakupa taraka hizo tatu.
Watu wengine bwana. Tatu mume wangu.
Hey, leo nini shida? Mimi mume wako? Mimi? Hebu niangalie vizuri. Ah, wewe don't touch.
Naomba unisikilize mume wangu, mimi nakupenda bado.
Nini nikusikilize nini?
Bado nakupenda Mnyamwezi, usinifanyie hivyo. Mimi nitakuwa mgeni wa nani mume wangu?
Mgeni nani kwenu Mbeya hapajui?
Mimi nilishawishiwa.
Ah, don't touch, don't touch.
Huyo hapa mume wangu ndo alikuwa amenishawishi. Mimi sikutaka nifanye hivyo mume wangu.
Wewe una akili, unashikiwa akili za kushikiwa wewe.
Baby nisamehe. Kwanza leo ndo nakuita baby honey, sweetie.
Nani bebi wako?
Please mume wangu nakuomba wewe mume wangu kipenzi.
Wewe. Usinitibu, hebu nenda huko, nenda huko. Ni bebi mke wangu.
Mnyamwezi.
Baby.
Mnyamwezi naomba unisikilize mume wangu.
Wewe usinishike.
Mimi sikupenda nikufanyie hivyo Mnyamwezi.
Usinishike. Wewe baki hapo hapo.
Naomba unisikilize basi.
Twende mke wangu ukapate raha. Twende ukapate raha.
Baby,
Yaani leo nimekumisi mume wangu.
Baby.
sweetie, mimi nakuita majina yote kuanzia leo honey.
Ha.
Baby nakuomba unisikilize.
Leo nimekuwa baby mimi. Aka mimi mtu mzima wewe.
My husband please, mume wangu.
Twende, twende. I love you.
Rayuu shoga yangu unanifanyia hivyo.
Bye. Bye. Twende, twende.
Nendeni huko. Hamjapendezeana wala nini? Muone Rayuu wewe kunichukulia mume wangu. Una nini kwanza wewe kitu gani eh? Muone miguu ya chini chini kama umechelewa kutembea. Ndio maana kashinde. Muone. Na wewe mwanaume nilikuwa sikupendi, nilikuwa sikutaki. Kwanza nalilia nini mimi eh? Nakulilia wewe una nini? Mtu mwenyewe mwembamba kaa nyoka una kiuno.
Nenda huko. Yamekushinda.
Na sikutaki mwanaume gani wewe?
Mwenye sikutaki. Huna hata mbele.
Ningenyamaza mimi asingenikuta. Ningemheshimu mume wangu asingenikuta mimi. Leo mume wangu anaenda kumilikiwa na rafiki yangu. Rafiki yangu kachukua madhaifu yangu kafanya faida kwake leo kweli jamani. Nitaenda wapi mimi jamani? Devi. Mungu wangu mimi. Nafanya nini sasa mimi jamani? Kumbe alikuwa ananipoza mimi. Kumbe alikuwa ananicheka mimi. Nimevunja ndoa yangu kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Nimekosa mume, nimekosa heshima ya ndoa mimi. Nimekuwa mwanamke mpumbavu mimi. Nisingetoa siri za mume wangu yasingenikuta mimi. Ningemheshimu mume wangu yasingenikuta mimi jamani. Inaniuma. Mume anauma jamani, mume ananiuma mimi.